Nacho kikundi cha wanamazingira katika kaunti ya Homa Bay kimeanza mchakato wa kuhifadhi vyanzo vya maji katika misitu mbalimbali ya kaunti hiyo ili kuhifadhi mazingira na kufufua mito. Mito eneo hilo iliisha kuwa imekauka kufuatia uharibifu wa mazingira. James Latano anaarifu kutoka Homa Bay.
Ni mojawapo ya vyanzo vya maji katika mlima huu wa Gembe, eneo ambalo limekuwa chanzo cha zaidi ya mito mitano katika eneo hili la Lambwe. Lakini kwa sasa hali si hali tena. Uharibifu wa mazingira umedidimisha vyanzo hivi na kwa sasa ni mto mmoja tu ambao umesalia.
We need a lot of capacity building and sensitization of the communities so that they can embrace this process, because it's very, very key. We need to increase our tree cover. In Homa Bay, we are talking about a tree cover that is 3.18, far away below the 10% that is required by the Constitution, and still far away from the 30% that we are fighting for as per our national determined contribution.
Msitu wa Gembe umekuwa na idadi kubwa ya miti ya kiasili. Kikundi hiki cha wanamazingira kikianzisha kampeni ya kupanda zaidi ya miti 20,000 ya kiasili ili kurudisha hadhi ya msitu huu.
One of the areas to protect rivers or catchments is to plant trees. And as you can see, this hill is just close to the lake. There's a lot of erosion that is going on. That catchment is almost drying off. And I think that was a priority really to be able to take part in afforestation here so that we actually rescue that river. Because we really believe that with afforestation, then even the quality of the water that flows in that river will be improved. And in the end, we'll be able to have brought that river to life.
Kidole cha lawama pia kikinyoshewa wakazi wa eneo la Lambwe kwa kuchoma msitu kila mara, swala ambalo linatatiza kukua kwa miti katika msitu huo.
Really need to plant trees to ensure a sustainable future. For the future to be sustainable, we really need to take care of our planet as at now. Most of the catchment areas are drying up because we are not taking care of our forest. We are not giving it a thought. We are not making it a priority. So this event has really helped to remind us in the background where we come from and what we need to do.
Wakiwa na kiu ya kurejesha hadhi ya vyanzo hivi vya maji, wanamazingira hawa wanatoa wito kwa washikadau kuwaunga mkono ili kutimiza malengo yao. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.